Hivi kati yenu ni nani anamzidi umri huyu jamaa? Licha kuwa na majukumu ya kifamilia, ameamua kuingia darasani, Mheshimiwa Msomba, na katika matokeo yake ana principal, ana credit, akiwa na C ya Kiingereza, akiwa na C ya historia na akiwa na matokeo mazuri katika masomo mengine. Kazi aliyoifanya ilikuwa ni kubwa, lakini nakumbuka kuna siku alimwambia asifanye usafi, akasema hapana, mimi ni mwanafunzi, natakiwa niishi kama mwanafunzi. Kwa yeye alikuwa na nidhamu na aliwaheshimu wanafunzi wenzake na aliishi nao vizuri. Nadanganya jamani? Mpigeni makofi yeye.
Wanangu ambao ni wapya, kuna wengine nawafahamu, wengine ni wapya. Hii shule ina walimu wanaofaulisha kweli kweli. Kama mimi na uzee huu, mimi na wajukuu, ndio maana mimi babu. Kama mimi babu nimeweza kufaulu, sasa sioni kama wewe mtoto mdogo unaweza ukashindwa kufaulu. Walimu wa hapa wana moyo kweli kweli. Yaani kwanza mimi naona kama ni muujiza. Nilikuwa naogopa. Naona ni muujiza kufaulu kwa sababu nilisoma QT mwaka 2010. Wakati huo nafanya kazi, nilikuwa naenda kwa wiki mara mbili shuleni. Sijawahi kushika daftari, nimekuja kushika daftari mwaka jana hapa. Hata kuandika mkono wenyewe ulikuwa unatetemeka, sijui niandikeje. Nikashauriana na walimu kwamba niingie kule kidato cha QT kwa sababu yote niliyosoma sikumbuki hata moja, lakini nataka kusoma. Lakini nilishauriwa na mwalimu Eliudi kwamba pana, we pambana, kwa sababu umekuja kusoma na nia, matokeo yatakuwa mazuri. Lakini naona ni vigumu kwa sababu hapo ujue kwamba naenda kusoma vidato vinne kwa mwaka mmoja. Miaka 14 huwezi kukumbuka. Kwa hiyo na maana form 1, form 2, form 3, form 4 ndani ya mwaka mmoja. Kwa kweli nilikaza msuli na nilikuwa na nidhamu. Kweli nidhamu inalipa. Siku zote mimi nilikuwa navaa t-shirt, huwezi kunijua kama babu, labda kichwani tu ndio ulikuwa unajua kwamba mimi ni babu. Lakini nilichokivuna, namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu sana sana, na nawashukuru sana walimu hapa, na naahidi mimi ni mwanafamilia wa Ukonga kwa sababu huko nilikotoka sikuamlia kitu.